Prime Cabinet Secretary Wycliffe Musalia Mudavadi, Your Excellency the Governor of Nairobi, Mheshimiwa Sakaja, Your Excellency the Governor of Nakuru, Madam Kihika, Leader of Majority Senate, Leader of Majority National Assembly, viongozi wote ambao wako hapa, wabunge, wajumbe, our Archbishop of African Divine Church, East Africa and beyond, na wote ambao wamefika hapa, nisalamia katika jina la Yesu na mkono tu. Yesu asifiwe. Very good. Mimi naitwa Swadi. Woligu Swadi. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, nataka kwanza nikushukuru sana kwa sababu ya heshima kubwa ambayo umepatia hili kanisa. Hili kanisa la African Divine Church, heshima ya kwanza ulipatia ni heshima ya kwamba wewe ndio kiongozi ambao umefika katika headquarters zetu, ukashiriki na sisi, ukaweka jiwe la msingi. Heshima sasa zaidi ambayo umetupatia ni kukukubalia sisi kuja kushiriki na sisi na kuomba na sisi siku ya leo. Sio rahisi the President of the Republic of Kenya kuja kwa kanisa yenu. Mheshimiwa Rais, tutaendelea kukuombea. We shall continue praying for you. Na bila maombi, rais, wewe au wewe si kitu, haungekuwa, sababu maadui ni wengi, lakini maombi ambayo unaamini inakuweka unakuwa vile uko namna hiyo. Nakushukuru sababu umeanza kustreamline your government, unaanza kutafuta watu loyal and faithful like Musalia Mudavadi. Jaribu kufagia fagia tu na uende retreat mahali, alafu wapatie Musalia Mudavadi awafundishe jinsi vile ako loyal and faithful to the authority. This gentleman mimi nimekuwa naye sana hii miaka yote. Unamuona vile unamuona hivi, lakini ni mtu ambaye anajua kitu anafanya. Musalia Mudavadi, our hero, kaa na president karibu, tunajua mambo ile hapo mbeleni tafanya namna gani. Nikimalizia nataka kuambia Your Excellency, ile heshima ingine ulipatia Divine ni wewe kunipatia mimi ticket ya UDA Senator Vihiga. Wewe ulichukua tiketi yako ya UDA ukapatia Swadi kuwa senator wa Vihiga. Ameheshimu kanisa ama hakuheshimu kanisa? Your Excellency, shida ni ule mzee alifukuza hapa mapepo. Sababu alifukuzia wewe mapepo ikaenda na akakosa kufukuza mapepo yangu. Lakini this time round, but nilijaribu sana Your Excellency, sababu kama hawa wa Divine na watu wa Vihiga walinipatia 30,000 votes, 30,000 ya kura, si mchezo. Na mimi Your Excellency alinichukua kama niko MCA, just a MCA, akanipatia ticket. Your Excellency, usichoke, endelea kunibeba. Ama nyinyi mnasema namna gani? Aendelea kunibeba, si ndio? Senators wale wako hapa majority. Let me tell you, uliza Osotsi, the senator of Vihiga. Nilimpeleka na Rienyi. But sasa nafasi ya Mungu ndio sawa sawa, ama namna gani? Mungu akipanga ndiye amepanga. Ya mwisho. Ya mwisho. Nyinyi watu wa African Divine Church, leo hii hata kama Reverend Beru, my senior, Ambayo naamini sana. Leo hii tunataka tufanye maombi hapa. Na this time round President William Samoei Ruto, Deputy President Professor Kindiki Kithure. Nyinyi mnafurahi sana maneno ya mtu mwingine. Nyinyi Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Sisi tuko na nyinyi liwe liwalo, kufa na kupona. Na 2027, Your Excellency, usiwe na wasiwasi. Asanteni sana. Asanteni sana. Sakaja. Sakaja. Huyu Sakaja, nataka niwaambie watu wa African Divine Church, mimi huwa sifichi kitu. Tulikuwa hapa na governors wengine walituahidi wanatupatia kiwanja kanisa, hawajatupatia. Sakaja ametuambia anatupatia kanisa. Yule anasimama, yule anataka kusimama ugawa Nairobi. Okay, I'm the senior most political leader in African Divine Church. That's why I'm speaking. So I was a councillor in Nairobi. Your Excellency, for your information. Nilichaguliwa hapa Mathare 207 na nikachaguliwa tena MCA 10, 2 terms 10 years. Wewe ndio ulinitoa tu kwa MCA, ningekuwa nimepata ukanipeleka kwa senator. But also wewe si mtu mbaya sana. Sakaja huyu tuko na yeye ama tuko na yeye? Asanteni sana kwa niaba ya viongozi wa African Divine Church, tumeukaribisha Your Excellency, tuko pamoja na wewe. Your Deputy Governor, Governor Kihika, tuko na wewe. Aladwa, tuko na wewe. Majority, tuko na wewe. Asanteni sana. Aladwa, kumbe kuna masapoti huko. Asanteni sana, tuko na Aladwa. Mungu awabariki nyote. Asante. Oh, asante.
Asante sana Mheshimiwa Swadi. Mheshimiwa Aladwa, watu wako wako hapa. Sijui mambo, sijui hapa imekuwa Vihiga ama tuko Nairobi. Asante sana. Reverend Magembe, wewe ni wa mwisho. Chukua dakika moja usalimia mkutano.